Ruangwa mkoani Lindi, na kama unavyoona hawa ni mashabiki wa Simba Sports Club ambao wamejitokeza hapa katika kijiji cha Kitandi. Lengo hasa ni kuhakikisha wanaipokea timu yao ambayo kesho itakuwa dimbani dhidi ya Namungo kwenye dimba la Majaliwa hapa hapa wilayani Ruangwa mkoani Lindi. Lakini hebu tusikie vibe kwanza kutoka kwao kuelekea mtanange wenyewe likoje?
Sisi lengo letu kama Simba pointi tunazotaka ni tatu, na kwa hilo sisi wenyewe ni watu wa Ruangwa, lakini kwa hapa tulipofikia tunaomba watusamee jamani, ndugu zetu.
Tunataka tuwachukulie kwanza yale matatu, tuwaache wapinzani wetu nyuma, alafu baadaye tutaangalia mambo mengine baadaye. Na Mungu samahani kwa hili. Dada, naipenda sana Simba, acha tuwaoneshe kipigo leo. Na Mungu baadaye.
E bwana, tayari timu imekwisha wasili hapa wilayani Ruangwa mkoani Lindi na kikosi tayari kiko hapa kwa ajili ya kuendelea na taratibu zingine. Lakini mara hii hebu tuwasikie mashabiki wenyewe wanazungumziaje ujio wa timu yao kuelekea mchezo wa kesho.
Ushindi kesho tunamaliza, tunapata pointi 3 na tunatangaza ubingwa kabisa, tuna uhakika na hilo.
Hatujatangaza ubingwa, tungekuwa tumetangaza ubingwa tungewaachia, lakini kwa mechi hii watuvumilie, kwa sababu tunataka pointi 3 ili tujikite kileleni na kujitangazia ubingwa ambao bado hatujaukamata mkononi.
Najisikia amani sana ndani ya leo kuiona timu yangu Simba Sports Club, timu ya mabingwa, wanaingia nyumbani Ruangwa kwa mara nyingine kukutana na Namungo FC. Narudia, nasemaje? Namungo nyumbani kwanza, Simba baadaye. Lakini kwa hili leo mutisamee, tunataka tuwazindishe hao wenzetu wapinzani kwamba tunataka alama tatu.
Haya bwana, maneno hayo ya mashabiki umekwisha kuwasikia. Matarajio yao ni kuona kesho mnyama Simba anaibuka na ushindi kwenye uwanja wa Kassim Majaliwa. Yote kwa yote, tusubiri kuweza kuona dakika 90 ndizo zitaamua ni mnyama Simba ama Namungo. Naitwa Mohamed Nyaulingo.